Neema na rehema za Mungu. Neema na rehema za Mungu. Neema na rehema za Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Umefika kitabu cha Waebrania sura ya 4, umeiona mstari wa 16. Biblia inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno la Bwana linasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Narudia tena. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mstari wa 14 amesema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nitaanza kwa kufafanua maana ya neema. Maana ya neema. Maana ya neema. Neema kwa maneno mafupi, neema kwa maneno mafupi. Na hapa naposema neema nina maana ya neema ya Mungu. Naposema rehema nina maana rehema ya Mungu. Kwa hiyo neema kwa maneno mafupi ni pale Mungu anapochagua kubariki bure na pasipo kustahili. Mungu anapoamua kubariki bure na pasipo kustahili. Mungu kubariki bure na pasipo kustahili. Mungu kubariki bure na pasipo kustahili, basi hiyo hali au hiyo tabia ya Mungu inaitwa neema, au hiyo hali au tabia au nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwa namna hiyo, basi inaitwa neema. Mungu kubariki, Mungu kutoa, Mungu kumpa, Mungu kumpa au Mungu kumpatia mtu, watu au mahali au vitu. Mungu kumpa bure na pasipo kustahili. Unapewa bure pasipo kustahili. Bure na pasipo kustahili. Mungu anakupa. Hujafanya chochote kwa Mungu, lakini Mungu anakupa. Lakini pia bila kustahili, Mungu anaamua kukupa. Hilo jambo tunaita neema. Sema neema. Sema neema. Kitabu kile cha Waefeso, tunapoongelea neema, nimesema Mungu anaamua, anachagua kubariki bure bila pasipo kustahili. Anaamua, anachagua kubariki bure pasipo kustahili. Sema bure pasipo kustahili.
Sema bure, pasipo kustahili, pasipo kustahili. Kutokana na dhambi hakuna anayestahili kupata chochote kutoka kwa Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimtengenezea mazingira yaliyo kamili na yaliyo mema kwa mwanadamu kutekeleza majukumu yake yote. Na wakati huo mwanadamu akiwa kamili na katika ukamilifu huo wa Mungu alipewa vitu vyote. Kwa hiyo mwanadamu sasa anapohitaji mahitaji ya sasa ya wanadamu ambayo yanalazimu kumtafuta Mungu au Mungu aingilie kati, ni kazi ya dhambi, kazi ya dhambi, kazi ya makosa, kazi ya uovu wa wanadamu ndio ambao umetengeneza mahitaji tuliyo nayo sasa. Nje ya haya mahitaji, wakati huo kabla ya dhambi, hata kama ulihitaji kitu basi kilikuwa kinapatikana. Sasa unahitaji hakipatikani, unahitaji kimezuiliwa mahali. Kwa hiyo unamhitaji Mungu aingilie kati ili aweze kukusaidia, aweze kukusaidia. Kwa hiyo ukweli kwamba hakuna hatustahili kupata chochote kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi, basi Mungu, kitendo cha Mungu kutupatia chochote ni kwa neema. Sema ni kwa neema. Sema ni kwa neema. Sema ni kwa neema. Na neema ya Mungu tunaweza tukaiweka kwa jinsi mbili. Unafundisha polepole kwa sababu masomo haya ni masomo ya muhimu kwenye imani, lakini pia yanahitaji uangalifu mkubwa kuyajua, kuyatafakari na kuyaelewa ili uweze kuyaishi. Haleluya, haleluya. Ni masomo ya muhimu sana kwenye maisha yetu ya imani na katika kumfuata Mungu, katika kumtafuta Mungu. Ni vitu vya muhimu sana kujua na vinahitaji uangalifu katika kuvielewa. Sasa nimesema neema ya Mungu inatenda kazi kwa namna kubwa mbili. Unaweza ukaiweka kwenye makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni ile neema inayotenda kazi kwa imani, neema itendayo kazi kwa imani, neema ambayo inahitaji imani yako ili uweze kunufaika na hiyo neema. Neema ambayo inahitaji imani yako ili iweze kufanya kazi. Mungu anakupa kwa neema, lakini ili uweze kuipokea unahitaji imani. Kwa hiyo imani inakuwa ni kama channel ya kupitisha ile neema, inakuwa ni kama njia ya ile neema kupita na kukufikia. Haleluya, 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 haleluya. Imani inafanyika kuwa kama ni njia au ni mkono wa Mungu wa kukufikishia. Kwa hiyo ile njia inakuwa, neema inahitaji njia. Kwa hiyo imani inakuwa ni njia ya ile neema ya Mungu kupita. Na aina hii ya neema tunaweza tukaiita neema. Mfano wa neema hii ni neema ile inayookoa. Neema ya wokovu ni mfano wa hii neema ambayo unahitaji, unapewa. Mungu anaachilia neema ya wokovu, lakini unahitaji imani ili kuipokea ile neema, na kisha hiyo neema ikatenda kazi ndani yako na ukaweza kupata zao la wokovu ambao unauhitaji. Hiyo ni namna moja ya imani. Namna nyingine ya imani ya neema ni ile neema itendayo kazi pasipo imani. Neema ambayo haihitaji imani yako ili ifanye kazi. Neema ambayo haihitaji imani yako ili ifanye kazi. Tumesema kuna neema inayohitaji imani ili iweze kudhihirisha kile ilichokibeba. Unaweza ukaita mfano wa hiyo neema ni saving grace, neema ya wokovu. Lakini kuna neema nyingine ambayo unaweza ukaita general grace. Ni neema ya jumla ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya watu wote. Na kwa neema hii Mungu anabariki, Mungu anawatendea mema Watu wote. Mungu anawatendea mema watu wote, aidha unamwamini au haumwamini, Mungu anafanya. Kwa hiyo aina hiyo ya neema naweza ukaita general grace au neema ambayo haihitaji imani yako, haihitaji imani yako kabla ya kutenda kazi. Mfano wa neema itendayo kazi kwa imani ni neema ya wokovu. Angalia kitabu cha Waefeso sura ile ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa 4 hadi mstari ule wa 10. Waefeso sura ya pili mstari ule wa 4 hadi mstari wa 10. Umefika kitabu cha Waefeso mstari wa 4 umeuona? Kanisa, tuko pamoja? Waefeso sura ya 4 tumeiona. Sura ya pili mstari wa 4 tumeuona. Lakini hebu tusome wote.
Hata wakati ule alipokuwa
Waendelea kusoma tu, kama umeachwa wewe unaendelea tu.
Katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi cha wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. Nitarudia. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo tunaambiwa tumeokolewa kwa neema. Lakini hiyo neema imetufikia kwa njia ya imani. Imani katika nani? Kristo Yesu. Piga makofi kwa Kristo Yesu. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Angalia kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Tasoma ule mstari wa 14. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Kati ya hizi neema alizojaa huyu mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo, ni neema ya wokovu, ni neema ya kuokoa, ni neema ya kuokoa watu kutoka katika dhambi zao.
Haleluya, haleluya. Na kitabu cha Tito sura ile ya pili anasema, kwa maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imekwisha funuliwa. Tito, kitabu cha Tito. Umewahi kusikia kitabu cha Tito? Kitabu cha Tito sura ile ya pili. Kitabu cha Tito mstari, nitaanza sura ya tisa, sura ya pili mstari wa 9. Watumwa na watii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Haleluya. Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na anasema kwa sababu hiyo neema imefunuliwa kwa njia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, anasema, anawaambia watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Bwana wako au mkuu wako wa kazi au bosi wako anasema hiki, wewe unasema kile kinyume. Wasiwe waibaji. Sema wasiwe waibaji. Unawajua waibaji eh? Mwambie jirani yako usiwe muibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote. Mwambie jirani yako onyesha uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Ili wayapambe. Sema wayapambe. Sema wayapambe. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, unao wajibu wa kuyapamba mafundisho ya kanisa, mafundisho ya Mungu. Unao wajibu wa kuyapamba yale ambayo Mungu ameyaagiza. Uko mahali watu wanajua umeokoka. Kwa hiyo angalia kile unachokifanya kinaweza kikayapamba, kikampamba Mungu, kikafanya Mungu aonekane mzuri, kikafanya Mungu aonekane wa maana. Si unajua kupamba kunavyoweka? Haleluya. Unapopamba kitu unakitengenezea mvuto na unasababisha watu wakipende kwa sababu ya mapambo. Mwambie jirani yako kwa sababu ya mapambo. Mwambie kwa sababu ya mapambo. Mwambie jirani, unao wajibu wa kuyapamba mafundisho ya Yesu Kristo popote ulipo. Uyasemayo yawe ni mapambo, uyasemayo, uyatendayo yawe ni mapambo, yawe ni mapambo, ili mafundisho ya Yesu Kristo yaweze kuvutia wengine wengi wayafuate, wapate kuokolewa, wapate kuokolewa. Amen. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo jukumu. Kwa hiyo aina hii ya neema ambayo inahitaji channel ili kufikie aina hii, mfano aina hii ya neema ni ile neema iokoayo. Haleluya, haleluya. Ni neema ya wokovu ambayo sisi kwa neema tumeokolewa, si kwa ujanja wetu, si kwa akili zetu, si kwa mbinu zetu, si kwa ujanja wetu, bali ni neema. Pigia makofi neema ya Mungu. Kwa hiyo nimesema neema ya Mungu kwa maneno mafupi, Mungu anachagua kubariki bure pasipo kustahili. Mungu anachagua kubariki bure pasipo kustahili. Na nimesema neema ipo inayohitaji channel ya imani na imani katika Yesu Kristo. Lakini iko neema nyingine ambayo haihitaji channel. Mungu anaiachilia tu, inawafikia watu wote. Nimesema kwa sababu ya dhambi watu wote, hakuna anayestahili kupata chochote kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi.
Kwa sababu ya uovu, hakuna anayestahili. Lakini kwa sababu ya neema, Mungu anaamua haustahili kupata, anaamua kukupa. Mwambie jirani yako, chochote ulicho nacho ni kwa neema. Wokovu ulionao ni kwa neema. Sije ukajidai, sije ukajiona, sije ukawa na kiburi kwa sababu umeokoka. Siwe na kiburi kwa sababu umevaa nguo nzuri. Ni kwa neema umepata hizo nguo, umepata hivyo viatu. Hata kucheka unakocheka ni kwa neema. Maana wengine wanalia sasa hivi. Haleluya. Hata ile kwamba nakufundisha unaelewa ni kwa neema. Unafundishwa unaelewa ni kwa neema. Umekaa hapo ulipokaa hivyo ni kwa neema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata makofi tunapiga kwa neema. Hata kushangilia tunashangilia kwa neema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako ni neema. Mwambie ni neema. Kwa hiyo nimesema neema ile Mungu, ile neema ambayo inahitaji channel ya imani katika Yesu Kristo. Lakini kuna neema nyingine ambayo haihitaji channel. Angalia kitabu cha Mathayo sura, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 45. Unanielewa? Ninakufundisha polepole. Neema na rehema ni kati ya mihimili ya kanisa. Na wakati mwingine kuna mafundisho yanakinzana, yanatofautiana juu ya mambo haya kwa sababu ya upekee wa nafasi yaliyonayo kwenye imani yetu ya Kikristo. Kwa hiyo nimechagua nikufundishe kwa upole ili tuweze kuyafuatilia vizuri pamoja. Mstari wa 45. Naanza na mstari wa 44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Hii ni mfano wa jinsi ambavyo neema ile ambayo haihitaji imani, haihitaji imani. Hiyo ni neema ambayo Mungu ameiweka wakati ambapo ukiendelea akikusubiri upate ile imani ya kupokea neema ya wokovu, basi ameweka neema ambayo wote, it's like a housekeeping grace. Ni kama ile neema ambayo ina sustain, inahakikisha ulimwengu uendelee kuwepo. Maana kama angeacha aseme mpaka wote wastahili, hakuna ambaye angestahili. Kwa hiyo angeamua kuzuia mvua, aseme hii mvua haitanyesha mpaka hao watu waamini wapate haki. Maana imani inatupa haki. Kama hauna imani hauna haki mbele za Mungu. Kwa hiyo angesubiri hiyo, watu wangekufa. Watu wangekufa. Kuna sehemu zingine singepata mvua mpaka leo, na hizo sehemu zingekuwa tayari watu walishakufa wakaisha. Na sehemu nyingine ingekuwa inapatikana mvua, basi hata pale ambapo baadaye tuna neema ya wokovu, tukizungumzia kwa mfano mazingira ya sasa, kuna watu wameokoka, kuna sehemu watu hawajaokoka. Mungu angechagua sasa, kama shamba hili la mtu ameokoka linyeshewe mvua, shamba la mtu ambaye hajaokoka lisinyeshewe mvua, au jua so huyu hapa bado huyu Kwa hiyo sehemu nyingine hakuna jua, sehemu nyingine kuna jua hapo hapo, labda pale mbele kidogo au hapa hapa. Kwa hiyo ingekuwa vurugu kweli kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ili ku maintain order ambayo the universe order, ili kuhakikisha ulimwengu au uumbaji wake unabaki kwa kipindi ambacho bado anasubiri watu waweze kupokea ile neema, wapate imani, wapate neema ili inayookoa na kuleta baraka zingine za Mungu kwa neema. Kwa hiyo aina hii ya neema is a general grace, ni neema ya jumla ambayo Mungu ameiweka. Hata wao waovu, hata wao wenye dhambi, hata wao wachawi, hata wao waganga, hata wao waabudu shetani, bado kuna vitu ambavyo vingi wala sio shetani anawafanyia, ni Mungu anawatendea. Ile wanalala wanaamka ni neema tu, ingawa wakiamka wanaenda kumwabudu shetani, wakiamka wanaenda kumtumikia shetani, lakini ni Mungu anawapa nguvu, pumzi ile, kubaki na pumzi ya Mungu, maana pumzi tumepewa na Mungu. Kwa ile kubaki nayo bado ni neema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunamuomba Mungu kwamba hii neema ya jumla iendelee, lakini wakati huo basi sisi nao tupate imani ambayo inatusaidia kupata that special grace. Special grace na general grace. General grace ni ile neema kwa ajili ya watu wote ili Mungu aweze kuwapa, maana hawastahili, lakini basi awe na hiyo neema. A special grace inakuja sasa wale ambao wamepokea imani, na hawa Mungu anaweza wakaomba vitu na Mungu akawapa kwa sababu ya imani walio nayo. Kwa sababu ya imani walio nayo ambayo wameipata, inaweka neema ya Mungu kwa ajili ya kuwapa yale ambayo wanahitaji. Haleluya. Haleluya. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Sasa kwa mujibu wa Biblia, angalia kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 8. Yohana wa kwanza, ni Yohana wa kwanza, angalia Yohana wa kwanza sura ya kwanza, takusomea mstari wa 8 hadi wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Umeona sehemu imeandikwa hivyo kwenye Biblia yako? Lazima uwe busy na Biblia yako, unafungua huku na kule, unafungua huku na kule, na kusaidia hata kutokusinzia. Unasinzia wakati mafundisho yanapita ya mazuri kabisa. Moja hii ni tu umekaa, umerelax tu, umepumzika. Hapana. Haleluya. Umekuja kumwabudu Mungu, kuja kulala. Haleluya. Kwa hiyo kama analala pembeni, mwambie jirani, hapo ukuja kulala. Umekuja kuabudu. Umeona Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Aya, tusome pamoja. 1, 2, 3. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Wala neno lake halimo mwetu. Watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo la kwanza la kujua. Umetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu ya kutenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, nimesema how you don't deserve chochote kutoka kwa Mungu, kwa sababu umemwasi, umemkataa. Dhambi ni uasi. Mwambie jirani yako dhambi ni uasi. Mwambie jirani yako dhambi ni uasi. Mwambie dhambi ni kukataa maagizo ya Mungu. Dhambi ni kukataa maelekezo ya Mungu. Dhambi ni kumpinga Mungu.
Kwa hiyo unapofanya uasi umekuwa mpinzani. Kwa hiyo unapokuwa mpinzani haustahili tena chochote kutoka kwa Mungu, kwa sababu umemgeuka na umekuwa adui. Na Biblia inasema dhambi inakufanya kuwa adui wa Mungu. Mwambie jirani yako, dhambi inakufanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo kama adui wa Mungu hauhitaji chochote, haustahili chochote kutoka kwake, kutoka kwake. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kujua. Angalia Warumi sura ya 6 mstari ule wa 23. Warumi sura ya 6 mstari ule wa 23. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya maovu ambayo tumeyafanya, basi mshahara wake, malipo yake ni mauti. Malipo yake ni kutengwa na Mungu, ni kufa. Utakufa kiroho kwa sababu ya dhambi. Utakufa kiroho kwa sababu ya dhambi, na pia waweza kufa kimwili kwa sababu ya dhambi. Yapo makosa ukiyafanya unakufa immediately kiroho, lakini pia yanaweza kusababisha immediately ukafa na kimwili hapo hapo. Umeiba, watu wamekubaka, wamekukamata, wanapiga na kuua. Umeiba, umefanya dhambi, tenganishwa na Mungu kiroho, na watu huku wanakutenganisha na mwili. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ya kuiba, umetenganishwa na kutana na watu wanampiga mwizi, kitu cha hatari kweli kweli. Watu wana hasira na wezi. Kama hujaibiwa basi unaweza usielewe, lakini kama umewahi kuibiwa utaelewa vizuri. Anachukua kitu ambacho umekigharamia, unakihitaji, afa anakichukua. Sitasahau siku moja, miaka mingi kadhaa, miaka mingi, nafikiri ilikuwa ni 2005, nilikuwa Arusha na jioni kama saa 12, wale wanaofahamu Arusha unajua kuna soko fulani wakati ule nilikuwa naitwa Kilombero, nafikiri bado lipo. Sasa kifika jioni watu wanatoa bidhaa kule ndani, sasa soko linafungwa. Kwa hiyo kule kwenye ile barabara pale nje nje kunakuwa na bidhaa nyingi. Watu wanauza, wanauza, watu wengi wanapotoka kazini huko wanashuka, wananunua bidhaa wanaenda nyumbani. Sasa ndio na mimi nilikuwa natoka kwenye kazi yangu ya Injili, napita mahali pale, maana nilikuwa nakaa sehemu ambayo sio mbali na pale, kwa nilikuwa napita tu kwa mguu pale. Alafu nilipofika pale sokoni nikasikia kelele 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 kelele. Cheki hivi naona kuna mtu, watu wanapiga, watu wanapiga, wanasema mwizi, wanapiga, wanapiga, wanapiga kama saa 12 hivi, kigiza kidogo cha mbali mbali kile kinaanza kuingia, watu wanapiga, watu wanapiga, watu wanapiga. Nikaangalia nikaona watu wanapiga. Na baadaye nikaona wengine wameleta na tairi pale, wengine wanapiga, wengine wanaruka anapiga na jiwe, mwingine anapiga na fimbo, yaani kila mtu anapiga na chochote kwa sababu yule ni mwizi. Na wako watu wengi, watu sokoni. Sasa unajua tena sokoni watu wengi piga kelele, na huko sasa wengine nao ni wezi, wanatumia hizo nafasi kuzidisha vurugu ili kama wanaweza wakaiba tena waibe. Wakati mwenzao wanapigwa huku, wao wanafikiria wanaweza aje wakaiba tena. Dhambi ni hatari kweli kweli. Basi na mimi nikasogea sasa. Kasogea pale nikaona yule mtu atakufa. Nikasema kuna mstari ukaja ndani yangu kwamba Mungu hapendi watu wote wapotee, bali watu wafikie toba. Sasa nikasema huyu mwizi katika hali hii sijui hata kama anakumbuka kutubu. Nikajiuliza, Mungu nafanyaje kumsaidia mtu huyu? Na hao watu ni wengi na watu wana hasira. Unajua raia wenye hasira. Umewahi kusikia wananchi wenye hasira? Hapo wameshaleta tai, wanatafuta kiberiti na mwingine anaenda kuleta petroli. Wanataka wachome kabisa pale, nafikiri walikuwa wameshawaibiaibia sana. Sasa nikawaza pale nikasema hapa nafanyaje? Hawa watu siwawezi. Nikacheki pembeni nikaona kituo cha polisi. Nikasema hapa, nikakimbia, nikaenda pale kituoni. Nikafika pale kituoni nikamwambia, "Aisee, kuna mwizi anapigwa huko, nendeni mkamsaidie." Sasa nafikiri wakati mwingine pia sijui nini kiliwapata wale polisi. Nafikiri wakati mwingine nao huwa wanawachoka hao wezi, kwa hiyo kidogo wanakuwa wazito wazito.
Kwa sababu nina uhakika walikuwa wameshaona lile tukio pale, lakini hawakuchukua hatua. Ni kama walikuwa wanasubiri tu jamaa wamalize, alafu I don't know, sijui. Basi kwa nikaenda nikawaambia haraka, nikarudi huku kuja na wakati naendelea kuomba yule mwizi asife. Nikarudi huku nikakuta jamaa ameshamuingiza kwenye tai. Nikasema Mungu, naomba wasimchome. Wanaendelea kukupiga. Cheki hivi, sioni polisi wanakuja. Nikasema hapa sasa sio nafanyaje? Kuna ujasiri fulani uliingia ndani yangu. Nikatoka nikaenda kituoni pale, mapolisi wamekaa hapa na hapa. Nikawaambia nini? Nimewaambia kuna mwizi anauawa. Sasa yule mtu akifa, nyie wote hapa mtaona. Na nikawaambia mtanijua ni nani. Nakwambia walikurupuka kutoka pale. Walikimbia kutoka pale haraka. Sasa watu wakishaona polisi tu tayari wanarudi nyuma. Jamaa walishafika, wale mwingine alikuwa na chupa yake pale wanafungua ya petroli. Polisi alipofika tu pale, wale watu wakarudi nyuma, watu wakaanza kurudi nyuma. Kwa hiyo hawakuweza kumwagia tena ile petroli waliokuwa wameandaa pale. Basi polisi ile walipofika tu watu wakasogea pembeni, wakasogea pembeni. Yule jamaa alikuwa amelala pale. Baada kama ya dakika 5 hivi gari ya polisi ikasimama pale, defender nzuri ikasimama pale, wakamchukua yule mwizi wakamweka kwenye defender, na mimi nikamwahi yule mwizi, nikamshika, nikamwombea. Nikasema naomba Mungu usifu uokoke uje uhubiri injili. Haleluya. Haleluya. Sema tunao ujasiri. Sema tunao ujasiri. Basi nashukuru Mungu kwa ule ujasiri. Sijui tena habari za yule mwizi kwa sababu sikuweza tena kumfuatilia, lakini nina uhakika kwamba Mungu alimsaidia. Maana kama aliweza alinipa ule ujasiri ambao katika hali ya kawaida singeweza kufanya mambo yale, lakini basi Mungu akamuokoa. Haleluya. Haleluya. Sema ni neema. Sema ni neema. Kwa hiyo yule mtu aliokolewa kwa neema, lakini ilikuwa ni kwa imani yangu. Haleluya. Haleluya. Aliokolewa kwa neema, lakini kwa imani yangu. Amen. Kwa hiyo watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo wanastahili kufa. Kifo cha kwanza ni cha kiroho, unatenganishwa na Mungu. Na hiki ni kifo kibaya kuliko kifo cha mwili. Ni kifo kibaya kuliko kifo cha mwili. Unapotengwa na Mungu umekuwa kitu cha ajabu. Unapotengwa na chanzo chako, chanzo cha uhai wako, chanzo, unapotengwa na aliyekuumba, anayejua umetoka wapi, unaenda wapi, anayejua kusudi lako, anayejua kesho yako. Unapotengwa na huyo kwa sababu ya dhambi, kifo hicho ni kibaya kuliko kifo cha mwili, ambacho watu wanaogopa zaidi kifo cha mwili, hawaogopi kifo cha roho. Lakini kifo cha roho ni cha hatari. Ngoja utakuja kuona ubaya wa kifo cha roho wakati utakapoona mambo haya. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 12 hadi wa 15. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 12. Umeona mstari wa 12? Sema ni neema, ni rehema. Anasema ile Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunuliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Sema sawa sawa na matendo yao. Sema sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo kwa kadiri ya matendo yao. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Alitupwa katika lile ziwa la Moto, lile ziwa la moto. Hicho ni kifo cha roho, ndicho kinachopelekea kutupwa katika lile ziwa la moto. Hapo ndipo kuna kulia na kusaga meno. Hapo kuna kulia na kusaga meno. Kifo cha mwili watu wanalia tu, hawasagi meno. Umewahi kuona watu wanalia na kusaga meno kwa sababu mtu amekufa? Unaona tu watu wanalia, wanaanguka, wanalia, lakini hakuna anayesaga meno. Lakini kifo cha pili ambacho ni kwenda jehanamu, hapo kuna kusaga meno. Haleluya, haleluya. Sasa kwa sababu ya mambo haya, Mungu anayo sifa nyingine ndani yake ambayo inaitwa rehema. Sema rehema. Sema rehema. Sema rehema. Sema rehema. Rehema ni pale Mungu anapochagua kukusamehe badala ya kukuhukumu. Mungu anapochagua kukusamehe badala ya kukuhukumu. Mungu anachagua kukusamehe badala ya kukuhukumu. Anachagua kukuondolea makosa yako. Anachagua kukufutia makosa yako wakati unastahili kuhukumiwa. Anachagua kukuondolea dhambi zako, kukufutia makosa yako wakati unastahili hukumu, unastahili adhabu. Kwamba badala ya kuchapwa fimbo 20, Mungu anachagua kukusamehe. Kwa hiyo kama ulikuwa umefungwa pale uchapwe fimbo 20 kwa kosa ulilofanya, Mungu anaamua badala ya kukuchapa zile fimbo, anakuondolea lile kosa, anakuondolea ile dhambi, anakusamehe na anakuachilia. Rehema. Sema rehema. Sema rehema. Mpigie Mungu mwenye rehema makofi mengi na vigelegele. Iende mbele injili hiyo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele, iende mbele injili hiyo, iende mbele injili ya Yesu, iende.
Iende mbele, iende mbele.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo rehema ya Mungu ni pale Mungu anapochagua kukusamehe wakati unastahili adhabu. Kwa hiyo umetenda dhambi, unaenda mbele za Mungu, unaomba msamaha na Mungu anakubali kukusamehe. Kwa hiyo anakuondolea hatia, anakuondolea hatia, anakufutia hatua zako. Kwa hiyo kuto kukuadhibu wakati unastahili adhabu, hiyo tabia, hiyo hali ndani ya Mungu ni rehema. Kuto kukuadhibu, kuto kukuadhibu, hiyo ni rehema ya Mungu. Haleluya. Ukiangalia kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na mstari ule wa pili. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na mstari ule wa pili, unaweza ukaona pale. Anasema, ee Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Badala ya kukuhukumu unaomba akurehemu. Badala ya kukuhukumu unaomba akurehemu. Anayo haki ya kukuhukumu, anayo haki ya kuacha uadhibiwe kwa kosa ambalo umelifanya, kwa sababu hiyo ni haki. Lakini anachagua kukurehemu, anachagua kukufutia ile dhambi, anachagua kukusamehe. Tabia hiyo ya Mungu au sifa hiyo ya Mungu inaitwa rehema. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ni kwa rehema hizi za Mungu ambapo tutaokolewa, au kwa rehema hizi za Mungu tunaondolewa kwenye ile hatari ya kuingia katika ziwa la moto. Na hapo hapo unaweza ukaona connection kati ya neema na rehema. Sasa tukikaribie kiti cha neema tupate rehema, tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya, haleluya.
Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Mpaka hapo umenielewa? Pigie Roho Mtakatifu makofi kama umenielewa. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye rehema, Mungu ambaye anachagua kukusamehe dhambi zako, kukusamehe maovu yako. Yuko tayari hata leo, hata sasa. Dhambi yoyote iliyoko ndani yako, makosa uliyoyafanya, maovu uliyoyafanya, usikae kwenye dhambi, usibaki kwenye dhambi, wakati Mungu yuko tayari kukusamehe. Mungu yuko tayari kukuondolea hiyo dhambi, badala ya kukuhukumu, badala ya kukuadhibu. Usisubiri mpaka Mungu akuadhibu. Ziko adhabu ambazo utazi experience ukiwa hapa hapa kwenye mwili, lakini zipo zingine ambazo zitasubiri wakati wa kwenda jehanamu. Sasa jehanamu iko mbali, wakati mwingine watu kupasive jehanamu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo usisubiri mpaka mambo yako yameharibika, yamekwisha. Hata leo unaweza ukatubu, hata leo unaweza ukaomba rehema, maana rehema inakuja kwa yule aliyeitaka, kwa yule aliye tayari, kwa yule anayeomba msamaha. Mungu yuko tayari kumsamehe, yuko tayari kumuosha, yuko tayari kumtakasa, yuko tayari kuondoa dhambi zako, yuko tayari kuondoa maovu yako, hata kama ni mengi namna gani, hata kama dhambi zako ni nyingi, zimekuwa nyekundu kama bendera. Anasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba yuko tayari kukuosha na ukawa safi na ukawa mweupe kuliko theluji. Kwa nini usimkimbilie huyu Mungu leo? Muulize jirani yako, kwa nini leo urudi na hiyo dhambi? Hebu mwangalie. Mwambie, kwa nini leo urudi nyumbani na hiyo dhambi? Kwa nini uendelee kuishi katika hiyo dhambi mpaka aje akuadhibu? Mpaka uje uende jehanamu? Mpaka uende kwenye ziwa la moto? Mpaka kazi yako iharibike? Mpaka ndoa yako iharibike? Mpaka biashara yako iharibike? Mpaka kazi yako iharibike? Mpaka huduma yako iharibike? Mpaka rama yako iharibike? Kwa nini usitubu hiyo dhambi? Mimi nasema siku ni ya leo wala sio ya kesho. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kusamehewa ni sasa. Saa ya kurehemiwa ni sasa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo Mungu ni mwingi wa rehema, na kwa rehema zake yuko tayari wakati wowote. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Waebrania, tukaribie kiti cha neema, the throne of grace. Tukaribie kiti cha neema. Kwenye kile kiti cha neema, yani kitu cha kupewa, kwenye kiti cha kupewa bila kustahili. Tukaribie kiti cha Mungu. Kile kiti ambacho Mungu amekikalia ni kiti ambacho unapewa bila kustahili, lakini lazima ufanye tendo la kukikaribia. You have to approach it. Lazima ukikaribie. Na hapo ukikaribia unapata rehema. Maana yake kwanza anajua shida kubwa alionayo watu ni dhambi. Shida kubwa alionayo watu ni makosa, ni uovu. Kwa hiyo anachagua kuwaondolea ile dhambi. Anapokuondolea dhambi, basi umepata na neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. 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 Tunalo hitaji letu kubwa mwaka huu. Hitaji letu ni kukua, kuongezeka na kujaa. Haleluya. Haleluya. Iko neema ya kuhakikisha unakuwa, unaongezeka na kujaa katika jina la Yesu. Iko rehema ya kukusaidia kukua, kuongezeka na kujaa katika jina la Yesu Kristo. Ili dhambi yako na uovu wako na makosa yako yasije yakawa kizuizi, yasije yakakawa kikwazo, kwamba unafika mwisho wa mwaka haujakuwa, haujaongezeka, haujajaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Mungu atakuona ni mtu wa ajabu, kwa sababu yuko tayari kukuondolea hiyo dhambi, yuko tayari kukutakasa, yuko tayari kukuosha, yuko tayari kusema tuanze upya. Haleluya, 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 haleluya. Yuko tayari tuanze upya, tuanze upya. Anasema nakufutia dhambi zako zote, wala hatazikumbuka. Wewe unaweza ukaendelea kukumbuka, lakini yeye aliye mtakatifu hakumbuki.
Nasema hakumbuki. Biblia ndivyo imesema. Kwa hiyo isije ikawa sababu ya wewe kutokukua, kuongezeka na kujaa ikawa ni dhambi. Hapana. Tunasema hilo halitakuwa fungu letu katika jina la Yesu. Halitakuwa fungu letu katika jina la Yesu. Sasa unisikilize. Kuna neno jingine ambalo linafanana na rehema linaitwa huruma. Haleluya. Haleluya. Sema huruma. Sema huruma. Sasa huruma na rehema ni mambo ambayo kidogo yanafanana sana. Yanafanana sana, na wakati mwingine ukisoma unaona kama yanatumika interchangeable. The interchangeable word kwa sababu ya kiwango cha maana ya kufanana, ingawa yana tofauti kidogo. Yana tofauti kidogo. Kiangalia yote huruma na rehema yote, tafuta tafsiri zake kwenye Kiingereza unakuta ni zile zile, ni mercy, pity, compassion na affection, vitu kama hivyo. Lakini kwenye Kiswahili yanatofautiana kidogo tu. Rehema inapotumika hapa inahusika na inahusika. Kwanza nianze na huruma. Huruma ni ile hali ya kutakia mtu msaada au mema katika shida. Unakuwa ni pale unapomtakia mtu mema au msaada katika shida. Tu yuko kwenye shida fulani na ndani yako unaguswa ili uweze kumsaidia. Unaguswa na ile shida ili uweze kumsaidia, uweze kumtoa katika ile shida. Hiyo inaitwa huruma. Au wewe mwenyewe uko kwenye shida na unajionea huruma, maana yake ni nini? Unajitakia msaada, unajitakia mema katika ile shida. Hiyo ni huruma. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ana shida ya dhambi, anahitaji msaada wa kusamehewa, hapo huruma pia inaweza ikaingia. Lakini mtu anaweza akawa ana shida ya chakula, anahitaji msaada wa chakula. Kwa hiyo hapo utakapomhurumia mtu mwenye shida ya chakula, msaada wake ni kumpa chakula. Au mtu yuko mahali labda na nyumba ambayo imebomoka, sasa analala nje. Kwa hiyo unapogundua huyu mtu analala nje, unaguswa na ile shida yake ya kulala nje, na unaona unamtakia ndani yako kwamba apate makazi, apate mahali pa kukaa au pa kulala. Kwa hiyo hiyo hali ndani yako inakuwa ni pia huruma. Lakini rehema inahusika hivyo hivyo kwamba unaona mtu ana shida na unamtakia msaada, lakini hapa iko very specific. Rehema inahusika na shida ya dhambi, pale dhambi inapokuwa ndio shida, na pale msaada unapokuwa ni msamaha, hapo neno sahihi la kutumika ni rehema. Lakini kama unavyojua kuna watu wamesoma seti. Hebu sema seti. Sema seti. Haleluya. Haleluya. Wakati natafakari ili somo, Roho Mtakatifu aliniletea mfano wa seti. Seti ni topic ya hesabu. Nafikiri si form 2 tuliisoma kule au form. Okay, ipo form 2, form ngapi huko. Lakini nisikia wakati namuuliza Mungu ni tofauti ya hivi vitu ni nini? Akanambia rehema ni subset ya huruma. Nikasema subset, okay, subset. Sawa. Nikajua najua subset maana yake ni nini? Maana yake huruma kama ina kitu 1, 2, 3, 4. Hiyo ni huruma. Sema huruma ina 1, 2, 3, 4. Hiyo ni huruma. Seti ni mkusanyiko wa vitu. Nikufundisha hesabu kidogo. Correction. Haleluya, haleluya. Unaviweka vitu kwenye mafungu kwa tabia fulani, unaviweka pamoja. Kwa hiyo kuna kundi moja linaitwa huruma. Hili ndani yake lina kitu kinaitwa 1, 2, 3, 4. Hiyo ni kundi moja tunaita huruma. Kundi la pili linaitwa rehema. Lina vitu vinaitwa 1, 2. Sema 1, 2. Kwa hiyo rehema ina 1, 2. Huruma ina 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo rehema, ukiangalia kwenye rehema kuna 1 na 2. Na ukiangalia kwenye huruma kuna 1 na 2, 3 na 4. Kwa hiyo hii rehema iko ndani ya huruma. Haleluya. Umeona hiyo video niliyokuwa najaribu kukuonyesha? Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Iende mbele injili yo, iende mbele, iende mbele Injili ya Yesu
Iende mbele,
inaponya, injili hiyo inaponya, injili ya Yesu yaokoa, injili hiyo yaokoa, injili ya Yesu yatakasa, injili hiyo yatakasa, injili ya Yesu yabariki, injili hiyo yabariki, injili ya Yesu.
inaponya, inaponya, yaokoa, yaokoa, yatakasa, yatakasa, yabariki, yabariki.
Ndio maana,
Ndio maana tunasema iende mbele, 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 ndio maana tunasema iende mbele.
ndio maana, Makofi kwa Bwana Yesu. Umekumbuka seti na subseti, sawa? Umekumbuka, unaona ile picha ya huruma, unaiona? Huruma ina ngapi na ngapi? Sema kwa sauti, huruma ina nini na nini? Rehema ina nini? Kwa hiyo kwa lugha ya seti tunasema rehema ni subset ya huruma, kwa sababu rehema ina vitu ambavyo viko ndani ya huruma, lakini rehema inakosa baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye huruma. Kwa mfano, kama mtu ana shida ya chakula, huwezi kuona unamuonea rehema. Unamuonea huruma kwa sababu ya shida yake ya chakula, kwa sababu anachohitaji ni chakula. Msaada au wema anaohitaji ni kupatiwa chakula. Kwa hiyo hapo hautatumia neno rehema, utatumia neno huruma. Kama wewe mwenyewe una shida ya labda ya shida ya hela, huwezi kujionea rehema, ujionee huruma kwa sababu una shida ya hela. Na mtu akikuonea huruma, akuonee huruma kwa sababu una shida ya hela, ili akupatie hela. Akikuonea rehema, itabidi akupatie msamaha. Na wewe msamaha hapo sio shida yako. Haleluya. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Tumalizie. Angalia kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Kitabu cha tulipoanzia, kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16. Ninamalizia na hapo tulipoanzia, ya kwamba Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, ya kwamba basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji. Tunayo mahitaji. Kila mtu hapa alipo anayo mahitaji. Uwe na ujasiri wa kukikaribia kiti cha neema, kiti cha enzi, kiti mahali Mungu yupo. Uwe na ujasiri wa kumkaribia Mungu siku zote. Hata kama umefanya dhambi, usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Mwambie jirani yako, hata kama umetenda dhambi, usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Mkimbilie Mungu. Yaani Mungu akikuona umetenda dhambi, anaanza kusali, usije ukamkimbia, bali umkimbilie. Kwa hiyo anapokuona unamkimbia, unamuongezea maumivu. Kwa sababu kwanza umetenda dhambi, kitu kibaya, alafu tena unamkimbia, unafanya ubaya juu ya ubaya. Lakini ukitenda dhambi, kimbilia Mungu. Yeye ni Baba, yeye ni mwaminifu, ni mwingi wa rehema, si mwanadamu ambaye utasema amenichoka. Hakuchoki. Nasema hakuchoki. Kama alienda msalabani kwa ajili yako, kama alienda msalabani kwa ajili yangu, atanichokaje? Kama alivumilia kuteswa, kama alivumilia vipigo, kama alivumilia kutiwa na miiba kichwani, kama alivumilia matusi, kama alivumilia misumari, kama alivumilia mapigo yote pale msalabani, hakusema nimechoka. Alitia nguvu, akaendelea, akasema mapenzi yako Baba yatimie. Kikombe hiki nitakinywea tu kwa ajili ya mapenzi ya Baba yangu, ili aweze kukuokoa, aweze kuniokoa, aweze kukusamehe, aweze kunisamehe, aweze kunipa maisha mapya, aweze kunipa mwanzo mpya. Badala ya kukimbia, alitengenezee mpango wa kumkimbilia Mungu. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema yu hai siku zote, ameketi mkono wake wa kuume akituombea. Sio tu kwamba alikufa, aliteswa, akamaliza kazi, ni kweli, lakini bado anafanya intercession, bado anaomba kwa ajili yako, anaomba kwa ajili ya kazi yako, anaomba kwa ajili ya nyumba yako. Kwa sababu ya neema anakuombea. Uwe tayari kupokea neema, uwe tayari kupokea rehema, uwe tayari kupokea huruma. Anaomba kwa ajili yako, yuko mbele za Baba, yuko mbele ya kiti cha enzi, anaomba kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Inamisha kichwa chako. Baba, asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya kiti chako cha neema. Asante Mungu kwa ujasiri tulionao. Kwa imani tunakimbilia kwako. Kila mmoja wetu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Hakuna awezaye kujihesabia haki, maana chochote tulicho nacho ni kwa neema. Hakuna ambaye amekamilika, njia zetu hazijakamilika mbele zako, lakini Mungu unafurahia bidii tunayokuwa nayo, unafurahia bidii yetu ya kukutafuta, unafurahia bidii tunapokimbilia neema zako na rehema zako, na hapo tunapata ushindi, na hapo tunapata nguvu, na hapo tunapata wokovu na ukombozi, na hapo tunapata kila msaada tunahitaji kutoka kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno hili limekuja. Kama yuko mtu ambaye hajapokea neema ya wokovu leo, mpe hiyo neema, apokee neema ya wokovu apate kuokoka katika jina la Yesu Kristo. Kama yupo kati yetu Mungu hajapokea neema ya wokovu, neema ambayo Mungu, that is a special grace, neema mahususi kabisa inayookoa. Ninaomba Mungu ili neno liwe neema, litengeneze imani ya kupokea hiyo neema ndani yake, si akaondoka mahali hapa hajapokea wokovu, hajapokea kipawa hiki cha ajabu, kipawa hiki kilicho adhimu kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Pia ujasiri wa kusogea mbele yako, pia ujasiri wa kukataa dhambi, pia ujasiri wa kuanza upya, pia ujasiri wa kukumbuka maisha yako. Hata kama alikuwa ameokoka zamani, hapo katikati akapotea, Baba, mpe neema ya kukumbuka upendo wa kwanza, mpe neema ya kukumbuka siku zake za zamani, mpe neema ya kukumbuka Mungu uliye hai. Reka poposika, peke yako unaokoa, peke yako unakomboa. Nikupe nafasi, uko kati yetu na hujaokoka na umesikia neema hii inayookolea watu wote imekwisha funuliwa mahali hapa, nayo inatufundisha kukataa uovu, inatufundisha kutenda mema. Neema ya wokovu imefunuliwa mahali hapa. Ninaomba kama uko mahali hapa hujaokoka, nyosha mkono wako. Unataka kutengeneza mambo yako na Yesu, unataka kutengeneza upya na Yesu, nyosha mkono wako kama uko tayari, ili tuweze kukupa nafasi hiyo ya kutengeneza na Yesu. Nyosha mkono wako. Inawezekana uko peke yako, sisubiri kama mko wengi. Hivi ni vitu individuals, individually, kwa sababu hiyo ni special grace. Swala lako wewe mwenyewe na Mungu. Kama uko mahali hapa hujaokoka, simama, simama hapo ulipo. Hujaokoka na unaona leo ni siku yako, na mimi nasema hii ndio siku aliyoifanya Bwana kwa ajili yako. Simama mahali ulipo,